Kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, yeah, oh, ah. Kitimtimu mama, yeah, oh, ah. Kitimtimu mama, yeah, oh, ah, yeah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala o, mala he, mala hi, mala o, mala o, mala he, mala hi, mala o. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim mama, ii, kitimtim mama, oh, ah, kitimtim mama, ii,
Mama.
Kwambia simama tuongee.
yeah,
Kwambia simama tuongee.
yeah, oh, yeah.
Wewe nimekwambia simama tuongee. Simama tuongee. Wewe.
Kitimtim mama, kitimtim, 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 kitimtim mama, kitimtim, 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 kitimtim mama, kitimtim, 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 kitimtim jamani, kitimtim, kitimtim, kitimtim.
Haya. Tukae sehemu tupumzike hapa. Okay. Pumzi sina. Nataka uniambie ukweli kuhusiana na pesa ulizotumiwa na Pili. Sema!
Ah. Kwani yeye kaka Pili mwenyewe amesemaje jamani?
Pili kasema kakutumia shilingi 300,000. 300,000 hizo za nini?
300,000 sisi kaka, mambo ya wanawake tuna mambo yetu wenyewe wanawake.
Ah.
Mambo ya kike hayo kaka.
Kwa hiyo kakutumia 300,000 kweli?
Kweli kanitumia shilingi 300,000, lakini ni tuna mambo yetu wenyewe.
Ah.
Sasa
Sawa, kwa kuna vitu ambavyo vinaendelea ni vya kwenu tu, sio vya kwetu. Si ndio? Si ndio hivyo? Sawa. Mimi nataka nihakikishe kama kweli amekutumia 300,000 au la. Kumbe kweli amekutumia 300,000 na mimi sijui kama mnaweza kutumiana hela bila sisi wanaume kujua. Sawa, haina shida.
Ah.
Safi. Limeishia hapo hapo. Njoo unatokea wapi? Kwa maana una vichochoro.
Eh?
Unatokea wapi?
Bondeni.
Ah, ngoja nipite nilo juu. Na wewe juu.
Unipigi.
Sina haja.
Sasa jamani, mbio zote zile mimi nikajua kinikamata atanipiga hata vibao viwili. Kumbe apeche ya lolo. Ah, nipunge upepo mie. Nende nyumbani. Ya kisimani. Kaka.
Da. Kwa hiyo maana Pili ananifanya mimi kama mtoto mdogo. Anahangaika, ananinunia, ananiomba nauli ili aende kwao. Alafu leo hii tena anamtumia mtu 300,000. Eh? Hiyo 300,000 ya nini? Sio anafanya nini? 300,000 kaitoa wapi? Nani kampa hiyo 300,000? Na kama alikuwa na 300,000 toka mara kwanza hela anayo, kwa nini asitoe nauli yake aende mwenyewe? Eh? Kwa hiyo anafanya mimi kama buzi, buzi au tuseme basi yani danga. Eh. Mshefa sasa. Yaani kwamba ile baridi barafu tu kwamba huyu lazima hela atatoa, hata kama mimi nayo atatoa, ndio anachonifanyia mimi. Haya basi tuseme yule leo ndio umeituma ya nani, ya mchango umemtumia Dazu. Ah, kwa nini usinipe taarifa mme wako? Huu ujinga gani bwana? Tunachukuliana kama wajinga tu, tunapelekeshana nani kama ndo kashika remote, mi TV anabadilisha tu station hii, station hii. Yaani anavyotaka yeye ndo sawa. Mimi kwa swala hili sikubali wala nini. Taonyeshana hata umamba.
Mpaka sasa hivi kaamua kunyamaza, si ndio? Anaona kama yani kapata bahati. Cha mtu akiliwi jamani, hakuna cha bure mjini. Mjini mate yenyewe yanauzwa.
Jamani. Sasa upili naye hao atakuwa anataka hela yake. Leo wifi yangu kipenzi, nyongo mkaliaini, mke wake Zunde nambari 1.
Mambo ya nyongo mkaliaini sijui kitu gani. Naomba uniache. Mama mzima hayakuhusu. Usijidai unajitoa ufahamu. Nadhani unajua simu yangu ni ya nini.
Wifi, eh? Pili jamani, salamu haitii mimba, tusalimiane kwanza ndo mwingine aendelee.
Salamu ya nini? Shoga yangu naomba hela yangu. Nadhani unaona kabisa salio limesoma. Muamala umesoma. Naomba tu shilingi 15,000 yako. Inayobaki naomba unirudishie kabla sijaja sasa hivi kukutoka Romeo.
Sasa wifi, Pili. Eh? Kiendacho kwa mganga kweli kinarudi. We tangu lini mganga akakupa kitu alafu ukampa kitu mganga alafu ukataka ukirudishe? We kwani dawa zake unarudishaga? Kiendacho kwa mganga akirudi bibi.
Dazu, naomba hela yangu. Naomba pesa yangu. Tusitaniane jamani. Nitakuja kukutoa roho tu kwa hiyo hela iliyobaki chenchi chenchi.
Zunde mwenyewe jamani anajua kuhusu hiyo pesa, na nimemtuliza. Sasa nisikutulize wewe na anayemtulia bwana bibi we, sina hela kwanza nayo sitaki kunipanda juu.
Kwani Zunde anajua kwamba nimekutumia hela?
Kwani hiyo vipi? Hebu niache mie. Habari ndo hiyo. Bye.
We Dazu. Halo? Zu! Mama, anajifanya yeye mwamba, si ndio? Mama yangu. Ndo Zunde anapiga. Hapo kashamwambia. Okay. Hello baby.
Na imekuwa kheri, imekuwa afadhali nimekukuta hapa. Hivi wewe mwanaume, umbea, ugombanishi, upashkunaku utaacha lini? Ufitini na ubazazi utaacha lini? Wewe mbona mwanaume wewe mbea sana wewe, friji lako aligandishi jamani, eh?
Jamani, nini tena?
Nini tena unajifanya hujui?
Nini tena?
Maini firigisi. Wewe kwenda kumwambia Zunde kwamba mimi nina 300,000 nimetoa kwa bibi Pili.
Ah, jamani. Mimi?
Wewe ndio, kwani naongea na nani?
Mimi huyu?
Wewe mwenda azimu nini?
Ah, jamani Mungu huyu. Hey. Jamani, mimi mambo ya maisha yenu hayo mimi nishajitoaga zamani mapema. Yaani toka zamani, siku zote mimi naonekanaga mimi ndo mnywanywa. Mimi ndo kila kitu.
Unajua kujitetea sana wewe.
Nilishajitoaga na sipo na wala sijuage hayo mambo. Na sitaki hata kuyasikia masuala sio ya kwani sio nini na nini na nini. Sitaki. Yaani hata sielewi. Na hata sifahamu kinachoendelea. Sijui.
Kwa hiyo hujamwambia Zunde chochote.
Aku.
Sasa mimi mbona Pili kanipigia simu namwambia Zunde anajua kwamba nini, anajifanya kushangaa. Au huyu bibi itakuwa ananibadilishia story. Yaani yeye mwenyewe kamwambia, alafu namrudishia tena habari anajifanya ajui, si ndio?
Ndio maana nakwambia baby, ukiona hivyo watu wako busy na mapenzi yao. Kama watu wako busy na mapenzi yao, achana nao baby, na sisi tuwe busy na mapenzi yetu.
Hapa katikati kuna mchezo unaendelea. Kuna mchezo hapa katikati unachezeka.
Umeona?
Sasa sikiliza, kama utakuwa umesema Masantula, kitakachokukuta utajua wewe na Mungu wako.
Tena imekuwa hayo.
Tena hivyo hivyo.
Wakati nimekwambia mimi sijasema, narudia tena sijasema, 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 sijasema.
Wewe jichetue tu.
Sasa ngoja, we unaenda wapi?
Ndani naenda wapi? Kwani huku wapi? Gengeni au?
Ah, sasa hela shapata, tunafanyaje hiyo hela?
Mama una tamaa sana wewe. Yaani una tamaa mno. Unataka kunikalia kooni.
Sema unageukia huko.
Ah, babu wewe. Hii hapa. 30,000. Halbar.
Utajua mwenyewe kama utairudisha kwenye barua, utoe tena barua ya pili. Haya, naenda ndani. Nimemalizana na wewe.
Jamani, huyu mwanamke huyu. Huyu mwanamke mbona kinyonga? Yaani hata eleweki, yani bidu, bidua, bidu, bidua. Yaani nyuma mbele, mbele nyuma. Yaani haeleweki. Anaenda anarudi, anaenda anarudi. Yaani kweli mwanamke huyu jamani huyu. Haya sisi tutaoa, nitaoa kweli mimi huyu. Si bwana nikahangaike na vifumi.
Sijui hivi ndo nitakuwa natia huruma au anaweza akashtuka. Ngoja niwe nijirembe kwanza ili atanionea huruma nikiwa bado ninaonekana sexy. Hapa sawa. Wanawake jamani, Mungu atusaidie. Nini Zunde? Okay, haya. Oh.
Baby, vipi? Kila wakati unakuwa unalialia tu, nini tatizo?
Hamna hata sili. Kwani unaona machozi? Sili hata.
Tatizo ni nakusubiri ndani muda wote hutaki kuja, nimetoka mazoezini saa hizi.
Nimekuona kabisa umetoka kwenye mazoezi unanisubiri.
Sasa
Sasa mimi sili na maisha tu baby. Si unajua. Maisha saa nyingine sisi wakati watu tunajitahidi kufanya vitu jamii ione. Yaani kuna watu wengine mawazo yao yako finyu, wanaona kama hamna chochote unachokifanya. Na mimi najua huu wote ni wivu wa maendeleo. Baby, mimi watu hawanipendi, hawanipendi. Wakiona nataka kufanya kitu hivi wako tayari waniloge.
hebu niambie tatizo kubwa ni nini?
Nikwambie kweli.
Niambie. Niambie, siogope wala nini, niambie.
Baby, ngoja nikwambie, unaona ile hela ambayo tulimtumia Dazu ile?
Ile 300,000.
Sasa eti Zunde ameiona akaona wivu, akanitumia nani, hajanitumia message, akanipigia. Ameona akituma message haiwezekani, akanipigia. Akaanza kunitukana, mwanamke sijui mshenzi wewe, umelaaniwa na kizazi chako cha saba. Kweli analaani kizazi changu mpaka cha saba. Jamani.
Usilie sana, usilie, usilie, usilie.
Mimi najua kabisa nimetuma ile hela ili mambo, yaani mimi sijui nifanye kitu gani. Familia imeniandama, ile familia ile. Natamani hata nihame hii Tanzania nikaishi hata huko South Africa. Sema tu sina uwezo.
Sasa sikia nikwambie.
Ndio.
Tufanye kitu kimoja ili sio unalialia. Sawa?
Unipe hela keshi. Nikafanye ninachojua mwenyewe. Nikampiga nazo niondoke. Au ulikuwa unasema
Sio uende na kutumia hela kwenye simu sasa hivi. Sawa?
Nitumie afu ukalale, mimi nakuja.
Na kutumia 500,000. Umtumie Zunde. Tumeelewana?
Hatujaelewana. Rudia tena.
Na kutumia shilingi 500,000. Umtumie Zunde.
Sawa, basi wewe nitumie. Nenda pale kitandani ukae unisubiri nakuja.
Unakuja sasa hivi. Kama kawaida. Na kutumia, ukishamtumia message niione.
Unakuwa kama uniamini.
Sawa?
Mbona baby hatuaminiani kila kitu mimi nitume nikuonyeshe message jamani. Msauzili. Likoje baba hata alijui kudangwa. Sasa hivyo ndo nini sasa mimi ina maana mimi nimekuja huku kuteseka, alafu pesa zote nawapa wale. Sasa ndo kitu gani sasa hichi?
Maisha magumu sana. Kuna watu wanasababisha maisha yawe magumu. Watu wanaamka asubuhi na kwenda kutafuta maisha, lakini Lakini kuna mtu mmoja tu anafanya maisha yanakuwa magumu yani. Ngoja nitulie zangu na mimi. Tafuteni ya maisha mkiona ya kwangu na mimi nileteeni. Mimi natumia na message. 500,000? Pili anatumia 500,000 mimi? Ile 500,000 ndio. 0 1 2 3 4 5, 500,000 ndio. Ina maana mimi kupiga simu kuwakawaka kidogo natumia 500,000. Kule 300,000. Tata 800,000. Inakuwaje sasa? Na inawezekanaje ya mambo sasa haya? Ah, sio kweli bwana. Unaweza ukashangilia shangilia hapa kumbe ndo zile babu jinga inama ufikiri mali yako inaliwa. Wewe unaona mihela tu inaingia. Haiwezekani. Nimetoa shilingi 30,000, imetumwa 300,000, imetumwa 500,000. Umeacha buku nyumbani unarudi unakutana na pilau. Tena la kuku roast pembeni ya nyama, sikubali. Wewe vitu gani hivi unataka?
Yaani hapa naona siku zinavyoendelea kwenda ngozi yangu itakuwa nyororo. Umeelewa?
Utakuwa laini.
Ehe, nataka yani nikitoka nje hapo, yaani nikienda huko nje watu wakiniona wanasema, "De, bonge la demu." Unajua mimi baby mimi ni mzuri, sema tu shida zinanikomaza.
Masantula. Masantula, ona.
No. Nini?
Eh?
Huku.
Umeona? Eh? Hii hapa 500,000. Zuka tumia 300,000, mimi 500,000.
Pili huyo.
Baada ya kupiga simu kwanza kuwakawaka tu kwamba bwana inakuaje unatuma huku 300,000, ngwengwele imeingia 500,000.
Au nimeona vibaya mimi.
Si hapa sifuri sifuri ziko tano hizi hapa bwana, si ndo 500,000 hii?
Ndio.
Sasa tatizo liko wapi? Haya niambie yuko wapi huyu?
Yenyewe.
Nauli nimetoa mimi. Hayupo kwa mwanaume huyu?
Huyu atakuwa ameenda kudanga.
Ah.
Atakuwa ameenda kudanga.
Huu ujinga analeta huyu, yani mtu jana tu anaondoka leo anaanza kufanya mambo ya kijinga kijinga. Kama alikuwa na hela singebidi afanye kila kitu yeye mwenyewe.
Sasa je, hii mambo gani haya?
Ah, haiwezekani.
Wewe 500,000 kila hesi tu.
Ah, huu utoto.
Ah, wewe.
Mimi mtu mzima na akili.
Wewe unapataje nani unapataje 500,000 kila sesi?
Unajua huyu Pili huyu unajifanyia fast forward. Kipeo cha pili. Sasa ngoja.
Fast food.
Tutaonyeshana tu mbona.
Sasa nini?
Napiga simu niongee na mama.
Ah, hilo neno. Ah, kila sesi.
Wewe.
Ha?
Baby kama baby.
Baby kama baby. Baby kama simu nayo. Mama yangu we. Nizonde. Shika. Nizonde.
Zunde?
Hey.
Anasemaje sasa hivi Zunde?
Hey, baby Zunde mme wangu.
Tatu.
Halo? Pili, mpe mama niongee naye.
Mama, unataka kuongea na mama? Mama unajua
Halo mwanangu.
Mama, shikamoo. Nilikuwa nakusalimia tu.
Kifua kimenibana. Sasa mbona umekata?
Ha?
Amekata simu.
Ni mama yake kweli. Sasa nikiendelea kuongea naye sijaongea naye muda mrefu inakuwaje?
Ni mamake?
Ni sauti ya mama ndio.
Ii jamani.
Kumbe Pili yupo kwa mama.
Jamani, kumbe Uchagani kuna hela eh?
Sasa angesema tu kama yupo kwa mama.
Ah! Ai. Ah, Chaga wana hela.
Ah, wewe mwanangu.
Ah, unakula hela za mama mkwe.
Hela za mama mkwe mwe.
Ya, mamake.
Ah.
Ah.
Oya. Tutaonana baadaye.
500,000 hiyo. Hey, jamani.
Oya.
Kwani sio kabila gani?
Oya. Tutaonana baadaye.
Kwani siwezi kubadilisha kabila nikafuata mama mkwe mama Kichaga kidogo.
Kuja kila siku mimi nikunililia shida tu mbwa huyu. Zunde!
Jamani, dunia ina maajabu. Yaani unajua umenishangaza. Hivi imekuwaje ukapata wa ubunifu wa kutunia sauti ya mama?
Nimechuni tu sauti.
Kwamba una vipaji vingi. Yaani nimesikia kucheka.
Hatari.
Sikuweza kujua kwamba unaweza kuongea na Zunde. Yaani hiyo kitu uliotoa hapa mpaka Zunde ka blow yani. So unaona kakata simu.
Mwenye kukata simu.
Sasa hivi naomba tu ni relax. Akipiga tu Zunde, vipi unataka kuongea na mama? Yaani nakuwa tunakupa tu unaongea naye, si ndio bebe?
Asizoee sasa.
Okay. Si inategemea na yeye atakavyotaka kuongea na mama. Sitakuwa unaongea naye. Yeah.
Hata usiku.
Si ni ananipigia mimi mkewe.
Tukiwa tumelala.
Sidhani kama anaweza akapiga usiku tukiwa tumelala. Lakini ikitokea akapiga tukiwa tumelala, kwa vile umeshaweza sauti ya mama unapokea tena unamwambia, "Hello." Sasa leo umesema kifua kimekubana, usiku utasemaje? Akipiga
Hello. Kifua kimenibana bado.
Una maajabu. Wanaume una maajabu sana. Thank you.
Yeye mwenyewe amekubali. Mbona baba akakata simu?
Akakubali. Ndo mambo yenyewe sasa hapo.
Basi haina shida.
Mimi ndo maana napenda kuwa na wanaume ambao yani una cover sehemu yoyote. Zunde sio mwanaume, yani Zunde hata sio mbunifu. Wewe mbunifu kishenzi.
Hatari.
Sana.
Twende tukalale.
Mambo ya kulala vipi sasa babu?
Uone jua la jioni hili?
Yaani jua kabisa eti la jioni, jua gani hili? Mimi sitaki kwenda kulala.
Baby, ikifika saa ya kulala kwani kuna huko kipengele sana.
Sio kwamba kipengele tunalalaje watu tusubiri giza ndo tulale. Wewe unataka ukishafanya mazoezi ulale, ukishafanya kuna jua, mimi watu watanionaje? Mlinzi wako mwenyewe atanionaje nenda kulala sasa hivi? Mimi nataka kuna nini?
Wewe.
Sitaki.
Yaani moyo wangu ulifanya pa baada ya kusikia sauti ya mama. Ndio nimeamini kweli Pili yuko zake Moshi.
Umeona? Hata mimi naamini kwa sababu ndio nasemaga unaweza ukawa unamzania mtu vibaya. Kumbe ni kweli.
Lakini sasa hana uhakika. Unajua mimi kitu ambacho kinanifanya mpaka niamini kwa sababu mama niliongeaga naye mara mwisho mwaka jana kwenye Independent Day.
Jamani, muda wote huo.
Sasa Pili mwenyewe ndo ananipaga kwa kipindi hicho.
Yeye kwani ujishughulike kama mwenyewe hataki.
Sasa mimi nitaongea naye mama wakati hata kuna vitu baadhi hatujavifanya kimaisha kiduniani.
Vile vya kumaintain.
Vya kumaintain. Lakini kitu kingine nachokiwaza, huyu Pili sasa hizi hela. Maki 300,000 mara 500,000.
800,000 hiyo unajua.
800,000 hiyo. Kule na maana kwa mamake kuna mpunga.
Inawezekana wale si wanamiliki mashamba nani?
Kahawa.
Kahawa, karafuu.
Migomba.
Yaani maana hela kama 300,000 hiyo. Ni mkupuo mmoja tu wa mbege.
Hapo saa nyingine unajua baada ya kufika wamekata midizi midizi ile kenta moja limepelekwa mjini ndo kapigwa hela.
Huo mkupuo mmoja tu wa mbege. Wanapiga hela wale.
Sasa wewe anasema kweli nani?
Kwa hiyo shoga yangu, ninavyokuambia mjini kama hivyo joto.
Vipi tena mpangaji hapo?
Anapanga.
Unaliona? Sio kama kule kwenu baridi. Mgeni huyu kaingia, mgeni. Mgeni. Mgeni huyu ni mama. Mama, karibu nyumbani.
Asante.
Kama unavyoona mazingira yetu pambe kweli kweli, na hapa ndiyo nyumba ambayo anaishi Bibi Pili.
Ndo hapa.
Ndo hapa. Na huyu kijana unayemwona hapa ni kakaangu mimi. Anaitwa Zunde. Ndo yule mume wake Pili.
Ndo huyu mume wake Pili.
Ndo huyu hapa. Na huyu ndo yani mimi ndo nyongo mkaliaini wangu kivuli nachotembea nacho.
Nashukuru kuwafahamu jamani.
Sasa wewe umeshukuru kuwafahamu na wao inabidi washukuru kukufahamu. Kaka na mume mnayemwona hapa mbele yenu ndo yule mama yake Pili.
Ndio.
Kweli. Ndio. Shikamoo
Shikamoo mama.
Marahaba.
Ndio.
Ndio, picha inakuja.
Inakuja picha.
Oh, ah, eh, ah. Kila kukicha Pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, yeah, oh, ah. Kitimtimu mama, yeah, oh, ah. Kitimtimu mama, yeah, oh.